Wapenzi wangu wasikilizaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Majira ya Ufahamu, na tunapoendelea na somo letu ambalo kichwa chake cha ujumbe kinaitwa Ijue Biblia. Kama kipindi cha kwanza kilichopita, leo tunataka tusogee mbele kidogo kwa kuangalia hii Biblia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kuhani afundishaye GB Mafulu, mchungaji kiongozi wa kanisa la Christian Pentecostal Revival Church, na chunga madhabahu ya Neema Mwanza, Tanzania. Ukitaka kuwasiliana nami, wasiliana nami kupitia namba za simu zifuatazo: 0754 678 331. Narudia 0754 678 331 au 0784 86 83 13. Tutakuwa tumewasiliana na tutaendelea kukuhudumia zaidi. Mafundisho haya yanapatikana katika chaneli ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, lakini pia unaweza ukayapata kwenye YouTube chaneli ya Kuhani Afundishaye. Leo nataka tuangalie hii Biblia yenye vitabu 66. Kama tulivyojifunza, ina mistari 101,089,929. Ina mistari 101,189,929,000. Ni Biblia ambayo imekaa katika mwelekeo mzuri, imebeba maisha yetu, na kama nilivyosema au nilivyotangulia kufundisha kwenye lile somo la kwanza kwamba maisha yanatoka kwa Mungu, ndiye alianzisha maisha. Wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akifundisha, alisema kwamba maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali alizonazo. Maisha ya mtu hutokana na jinsi alivyowekeza kwa Mungu maisha yake, muda wake na hata rasilimali alizonazo. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 15 na ukielekea mpaka ule mstari wa 21, akitoa mfano juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri na amelima shamba lake na amevuna mavuno mengi. Akaanza kujiambia nafsi yake, sasa una mali nyingi na unaweza ukala na kuishi na kufurahia. Lakini usiku akasikia sauti namwambia, usiku wa leo roho yako inatakiwa. Yesu Kristo akasema, je, mali yako uliojiwekea itakuwa ya nani? Ninachotaka kujifunza pamoja na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ni kwamba maisha haya tunayoyaishi hapa duniani ni mafupi mno. Ukifanikiwa sana utaishi miaka 100 au 120. Hapo umefanikiwa. Lakini baada ya maisha haya ya hapa duniani kuna maisha mengine marefu yanaitwa maisha yenye uzima wa milele yatakayoendelea baada ya maisha ya hapa duniani. Na ili tuweze kuyaingia au kuyaanza na kuyaishi yale maisha yenye uzima wa milele, ni vizuri tuanze kuwa na mpango wa kumkaribia Mungu, kwani neno la Mungu linasema, nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hiyo tunapoanza kumkaribia Mungu, Mungu naye anatukaribia. Tunachanganya maisha yetu na Mungu, tunaanza kuishi pamoja na Mungu. Mungu anaanza kuwa baba yetu. Mungu anaanza kutusaidia. Mungu anaanza kututetea. Mungu anaanza kutuvusha. Mungu anaanza kubadilisha historia ya maisha yetu pale tunapokuwa tumelishika neno la Mungu kwa usahihi na kulitumia kwa usahihi. Nizungumze kuhusiana na wale watu ambao hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maneno haya yameandikwa katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 kianzia mstari ule wa 16 na kuendelea, kwamba Mungu alipopenda ulimwengu alikubali kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Ametolewa ili aje apate kuukomboa ulimwengu, kwa maana ya watu ambao wanaishi bila kumwamini Yesu, bila kumwamini Mungu, bila kushirikiana na Mungu. Biblia inasema watu watakaposikia na kumpokea Kristo kwa maana ya kumwamini, hawatapotea bali watapata uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunasema Injili ni habari njema. Injili ni mpango wa Mungu unaoleta wokovu kwa watu wote. Kwa hiyo mkakati na mpango wa Mungu ni kuwafikia watu wote bila kujali hawa wako mazingira gani, wako mjini, wako mashambani, au ni watu wa aina gani. Watu ni watu walioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, wana thamani mbele za Mungu. Ndio maana Mungu aliamua kumtoa mwanawe wa pekee, aliamua kuingia gharama na akamtoa ili watu watakapokubaliana na mpango wake wapate uzima wa milele. Ukiendelea katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 17 na 18, utaweza kuona neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali amemtuma ulimwenguni ili ulimwengu upate kuokolewa kwake. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu Kristo wanaokolewa, wanapata wokovu. Wale wasiomwamini, maandiko yanaendelea kusema wamekwisha kuhukumiwa, na maandiko yanatoa sababu ya kuhukumiwa kwao. Nasema Biblia ya kwamba ni kwa sababu hawakuliamini jina la mwana wa Mungu, mwana pekee aliyetumwa na Baba. Ngoja niseme hivi, kuna mambo ambayo watu wengi wanaweza kuyachanganya. Kuna dini, kuna wokovu, na kuna kanisa na kuna dhehebu. Hapa hatuzungumzii habari ya dhehebu au madhehebu, hatuzungumzii habari ya dini, bali tunazungumzia habari ya wokovu. Wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo. Wokovu hautokani na dini yoyote, wokovu hautokani na dhehebu, wokovu hautokani na mtu awaye yote, bali wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo tu. Kwa hiyo kila atakayechukua hatua ya kusikiliza habari njema hizi, habari za upendo wa Mungu, na akaamua kumpokea Kristo moyoni mwake awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema ataokoka. Neno kuokoka ni neno linalotokana na tafsiri ya Kiebrania au neno la Kiebrania linaloitwa yasa. Yasa inamaanisha geuka au badilika. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu na kumkaribisha Yesu Kristo moyoni mwako, Kristo anapoanza kutawala maisha yako, anakubadilisha fikra zako, anabadilisha mawazo na maneno yako na matendo na hata mwonekano mzima. Hivyo unaanza kuishi katika maisha ya uzima, unaanza kuishi katika maisha mapya. Maandiko yanasema katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto ya kwamba sura ile ya 5 mstari wa 17 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, maisha yake ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Unapompokea Kristo, Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Kristo. Maisha yako yanabadilika. Maisha yako ya kale yanabadilika. Kuwaza kwako kunabadilika. Mipango yako inabadilika. Namna ya kuweza kuweka mipango na kuishi na kuenenda kunabadilika. Kristo anaanza kuwa kiongozi wa maisha yako. Tena Biblia inasema anakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho wake Mtakatifu anakuja ndani yako, ataanza kuwa na ushirika na wewe, ataanza kukusaidia namna unavyoweza kupambana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hata kama kuna majaribu yoyote ambayo yanaweza kuwa yanakusababisha kukata tamaa, hautakata tamaa tena, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakutia nguvu hata uweze kushinda majaribu yote ambayo yanaweza kuwa ni changamoto katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji, ninapozungumza kuhusu Biblia, tunazungumza kuhusu neno la Mungu. Na Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, na huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo uzima ulifanyika kuwa nuru ya watu. Alafu ukienda ule mstari wa 14, Biblia inasema hiyo Injili 1:14 kwamba neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee, akiwa amejaa neema na kweli. Yesu Kristo ndiye anayeitwa neno la Mungu. Yeye ni neno lililofanyika mwili. Alipozaliwa na Bikira Mariamu, sio kwamba ndiyo alikuwa anatokea au anaanza kuwepo. Ukisoma Isaya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema, tazama Mungu mwenyewe atafanya ishara, naye bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana wa kiume, na jina lake ataitwa Imanueli. Maana Imanueli inamaanisha hivi, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu alitufikia au alikuja ili apate kuishi pamoja nasi. Kwa hiyo akafanyika mwili kwa maana ya neno lake. Neno la Mungu huwezi ukalitenga na Mungu. Ndio maana unapojifunza neno la Mungu litakuvuta zaidi ukae karibu na Mungu. Litamfanya Mungu pia akae ndani yako. Litaleta makao ya Mungu ndani yako. Roho wa Mungu pia atakuja pale ambapo neno la Mungu limetangulia. Maana neno la Mungu lina nguvu ya kusafisha, lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi kuja kwa mtu ambaye hajatakasa maisha yake. Ndio maana tunatangaza habari njema za wokovu Kwamba zinapatikana kutoka kwa Yesu Kristo. Na taka nikwambie hivi, unaposikia neno hili, Biblia inasema imani chanzo chake huja kwa kusikia neno la Kristo. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 17. Kwa hiyo, kwa sababu tunayo nafasi kukuletea neno la Mungu, lengo mojawapo ni kwamba usikie neno la Mungu na upate imani au uamini. Unapoamini, hatukwambii uamini katika dhehebu, uamini katika dini, tunakwambia uamini kwa Mungu. Umwamini Mungu, uamini mpango wa Mungu kwamba alimleta Yesu Kristo ili aje kufanyika Mwokozi. Na unapoamini hivyo, basi utaanza kujua ya kwamba Yesu Kristo alikuja kutoka kwa Mungu. Alipozaliwa na bikira ilikuwa ni njia tu ya kutufikia sisi wanadamu. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo alizaliwa akaishi kwetu. Biblia inasema tuliona utukufu kama utukufu wa mwana pekee akiwa amejaa neema na kweli. Yesu Kristo ameleta neema. Ukimpokea utapokea neema ya Mungu kama neno la Mungu linavyosema katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa wazi. Na hiyo neema ya Mungu inatufundisha kuukataa ubaya, tena inatufundisha namna ya kuishi kwa ustahivu. Na kwa sababu hiyo ukimpokea Yesu Kristo utakuwa umeingia kwenye ule mpango wa Mungu niliyotangulia kuambia kwamba Mungu amekusudia tuishi maisha ya neema. Na hivyo mpendo wangu, msikilizaji wangu, ninataka nikualike kwa Yesu Kristo uchukue hatua za dhati. Na kama umeanza pamoja nami, umesikia neno hili, unaweza ukafuatana nami katika sala fupi ambayo nitakuongoza hapa ili nikuunganishe na Kristo. Basi rudia maneno haya machache. Sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeamini ya kwamba ulikuja kwa ajili ya kuniokoa. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako. Ninakukaribisha ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ulikufa, ulizikwa, na siku ya tatu Mungu alikufufua kutoka kwa wafu. Na sasa naomba unipokee, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia sasa ninakiri wokovu wako ya kwamba nimeokoka. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya kusema maneno haya, na kama umeambatana pamoja nami, naomba niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya ulinzi na baraka ya Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako. Watumishi wako wamesikia neno lako na imani imeanza ndani mwao, wamefuatana pamoja nami na sasa wako tayari kukupokea wewe. Uwabariki, uwatenganishe na madhabahu zinazowatesa na uwaunganishe katika madhabahu ya ukombozi, madhabahu ya neema, madhabahu ambayo inaletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kristo, uwapokee watu wako na uwaponye magonjwa na kuwapa afya njema, wafanikishe katika mahitaji yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Na kuaga mpendo wangu mpaka wakati mwingine tutakapokutana kwa ajili ya kipindi kingine kinachofuata. Barikiwa na Bwana Yesu.